Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma ambayo sio nzuri kuhusu Tundu Lissu. Chama hicho kimelalamika kuwa Tundu Lissu sasa anashikiliwa kwa siri na wanaokwenda kumtembelea wananyimwa kumuona. Taarifa iliyotolewa na Chadema inasomeka hivi: Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinauarifu umma na jumuiya ya kimataifa kuwa serikali kupitia jeshi la magereza limezuia viongozi wa chama kumuona mwenyekiti taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika gereza la Ukonga. Katika siku za karibuni viongozi wa chama akiwemo mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema na katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika wamezuiwa kuingia gereza la Ukonga kumuona mwenyekiti Lissu. Novemba 30 mwaka 2025, Mheshimiwa Mnyika alipofika gerezani akaambiwa na askari wa magereza kuwa kuna maelekezo ya kutokuruhusu kiongozi yoyote wa Chadema kuonana na Mheshimiwa Lissu. Hatua hii inaashiria zuio lisilo la kawaida linalokiuka haki za msingi za mahabusu akiwa gerezani la kutembelewa na kuonwa na ndugu na jamaa zake. Chadema inachukulia hatua hii kama uvunjaji wa haki za msingi za wafungwa na mahabusu na matumizi ya vyombo vya dola kuwanyanyasa wanasiasa wa upinzani. Chama kinataka jeshi la magereza litoe maelekezo kwa nini wanazuia Mheshimiwa Lissu asionane na viongozi wenzake, wadau wa ndani na nje ya nchi kufuatilia mwenendo huu hatari kwa mustakabali wa demokrasia na maisha ya Mheshimiwa Lissu. Chadema inaeleza wanachama na wananchi kwamba kitachukua hatua za kisheria, kisiasa na kidiplomasia kuhakikisha haki za Mheshimiwa Lissu na viongozi wa chama hazikiukwi. Imetolewa Jumapili tarehe 30 Novemba mwaka 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndio taarifa ya malalamiko ya Chadema kuhusu kuzuiwa kuonana na Tundu Lissu kule gerezani Ukonga, ambapo wamesema kwamba watachukua hatua za kisheria, kisiasa na kidiplomasia kuhakikisha kwamba haki za Lissu zinapatikana. Tukumbuke hatua za kidiplomasia na masuala ya taifa la Tanzania na mataifa mengine ya nje. Kwa lolote, tuandikie hapa maoni yako hapo chini. Naomi Godlove wa hapa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.